Nzima, na kwa neema ya Mungu tunatazamia ikifika Oktoba mwaka huu, basi kazi hiyo itakuwa tayari kukabidhiwa kwa uongozi wa chama wa typesetting.
Basi kapumzike tu kwamba kwanza niruhusu pia ile taarifa dada, ile mradi dada unaofuata ambao Profesa Majule atauelezea hii miradi. Ni aeleze kwanza, alafu nitaeleza uzito wa miradi. Karibu sana Mheshimiwa Profesa.
Bwana asifiwe sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote, mradi wa kamusi ambayo inahusika sana na kuandika, tunatafsiri kutoka hizi lugha za asili za Biblia, Kiebrania kwenda Kiswahili na pia Kiyunani kwenda Kiswahili. Kazi ilishaanza kwa miaka kama miwili iliyopita. Tunashukuru ya kwamba tumejitahidi kiasi cha kutosha. Kulikuwa na awamu kama mbili. Ya kwanza imeisha kama imeisha kwa sehemu kubwa, ambayo kwa kitaalamu tunaita mapping, tunaoanisha ile mistari ya Kiebrania na Kiyunani katika ili iweze kufanana na hii mistari ya lugha ya Kiswahili. Sasa hiyo tulishamaliza sehemu kubwa, na sasa tumeshaingia kwa upande au pati tu sehemu ya pili, awamu ya pili, ambayo sasa tunatafsiri neno baada ya neno, yaani maneno yote yaliyopo katika Biblia yote yote ambayo ni mengi sana. Sasa yatoke Kiebrania kwenda Kiswahili na mengine ya Kiyunani pia yaende Kiswahili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, ni kazi nzito, tunahitaji maombi yenu. Mungu atatusaidia, tunaamini kwa wakati mwafaka itakuwa imeshafikia mahali pake. Nashukuru sana mwenyekiti na wajumbe wote. Asante sana katibu.
Kabla hatujawapa kwa kweli makofi yanayostahili, kama ni mlima duniani, kama mnasia milima, sasa ndio huo sasa, kwa sababu aliniambia profesa ya kwamba Aleph ambayo ni herufi ya kwanza kwenye alfabeti za Kiebrania ina maneno zaidi ya 1000 na ziko 22. Sasa maneno ya Biblia nzima haya ni yako mangapi kwanza? Alafu yote yatafsiriwe kwa Kiswahili. Ni mlima kuliko milima tuliyoizoea, na ikikosewa tu inaondoa maana. Kosa dogo. Hii Biblia imeandikwa kwa Kiebrania na kwa Kiyunani. Tunashukuru katika historia ya kanisa ilivyochapa maandiko kwa lugha ya Kilatini, na kanisa la Kikristo, kanisa la Katoliki limetunza kwa muda kadhaa. Baadaye baadhi ya waandishi wengine kama Wajerumani walitafsiri baadhi ya vitabu, Martin Luther na wako akina Mfalme James waandika kwa lugha ya Kiingereza. Leo unaiweka kwa lugha ya Kiswahili, Msukuma kama mimi wa Bariadi aelewe, ajue. Kwa hiyo hii miradi miwili ya Kongo Itifaki pamoja na kamusi ni miradi mikubwa, na ikikamilika ni fahari kubwa sana ya Chama cha Biblia cha Tanzania. Na jambo zuri kuliko yote, inafanywa na wazawa wa Tanzania. Huenda mradi huu ungefanywa mahali fulani, lakini inafanywa na watu wetu, vichwa vyetu, watoto wetu waliokulia maziwa ya Singida, maziwa ya Moshi. Moshi sio maziwa, ni mbege. Hicho ni kibonzo tu, sio halisia, lakini ni mradi mkubwa sana huu. Sasa tuwapigie makofi yanayostahili. Asante sana. So naona hata nimesema muwapikie, na ndio shida, nimeanza kukosea hapa, maana Mungu awabariki sana. Sasa tuendelee, Mheshimiwa Katibu, nilitaka tu hiki kitu Mkijue kwamba ni mlima ambao akina Kalebu wamepatikana wa kuupanda.
Asante mwenyekiti, tunaingia kwenye eneo la uenezaji wa maandiko na naomba tuende ule ukurasa wa 9 ambapo mwenyekiti, pamoja na changamoto ya COVID, tunamshukuru Mungu kwamba tumemwona Mungu, tumeona mkono wa Mungu katika uenezaji kwa miaka hii ambayo COVID ilikuwa imeuma sana, lakini hakika Mungu ni mwema siku zote. Mwenyekiti, tutegemea mwaka 2020 hali ingekuwa mbaya sana, lakini bado tuliweza kueneza Biblia 407,000, maandiko, jumla ya maandiko kujumlisha Biblia na Agano Jipya ambazo ni kidogo, na portions 407,074. Lakini mwenyekiti, mwaka jana, mwaka 2021 tuliweza kueneza jumla ya maandiko 499,002. Tuseme ni wastani, tungeweza kusema kwamba tunakadiria kuwa maandiko yalifikia 500,000. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Maandiko ya watoto, katika maandiko hayo, jumla ya maandiko hayo yalikuwa tulikuwa kule nyuma tulieleza, yalikuwa vile vile yalipewa kipaumbele, ingawaje bado tunaona mwamko kwa ajili ya kununua maandiko ya watoto bado ni mdogo. Tulijaribu tuweze kuongeza kasi ya maandiko ya watoto. Tuliandaa desk la maandiko ya watoto, kupromote maandiko ya watoto ambayo ilikuwa inaongozwa na Rose Mrema na Adam Kamana, na tulisema ni vyema tukaanzia nyumbani Dodoma kwa kutembelea makanisa mbalimbali hapa mjini. Waingereza wanasema charity begins at home. Tumeanza na tunaamini tutaendelea kupromote maandiko ya watoto, na kama ulivyosema mwenyekiti, hatutaki kuliona ili kwamba ni changamoto ambayo tunataka tuikwepe, bali tuone kwamba ni mlima ambao tunatakiwa tuukabili. Tunajua kuna mahitaji makubwa ya maandiko kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto ni wengi katika nchi hii, zaidi ya 70% ni watoto. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kukiombea chama kuweza kukabiliana na changamoto hii, wazazi waweze kuona kwamba watoto wanastahili kuanza kupewa maandiko yanayofanana na wao, ambayo yanawahamasisha wakiwa wadogo. Watoto wanatakiwa kusaidiwa kwa sababu hawawezi wenyewe kujinunulia maandiko. Nafuata mwenyekiti, ni mpango wa Biblia inayozungumza katika kipindi cha